Na asante sana Laban Shaban kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, sijui uko na lipi la kusema kuhusiana na taarifa hiyo? Zungumza nami at NTV Kenya at Mwaka Frida. Rais William Ruto amewahakikishia wawaniaji wa UDA kuwa kura za mchujo chamani za mwaka ujao zitaendeshwa kwa haki na uwazi. Akiwahutubia zaidi ya wawaniaji 12,000 katika ikulu ya Nairobi, Rais Ruto alitaja kupendekezwa na umati mkubwa uliojitokeza, akisema kwamba ni dhihirisho tosha kuwa serikali yake ingali maarufu miongoni mwa Wakenya. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu David Muthoka, Rais pamoja na naibu wake Profesa Kithure Kindiki walirushia upinzani makombora ya kisiasa sihaba.
UDA, kazi ni kazi.
Ikiwa imesalia chini ya miezi 19 kuelekea katika uchaguzi mkuu ujao, chama tawala cha UDA kimeanza maandalizi ya mapema ya kusalia kwenye usukani wa merikebu ya taifa. Hii leo Rais William Ruto aliwaalika zaidi ya wawaniaji 12,000 katika ikulu ya Nairobi, wote wakisaka tiketi ya UDA kuwania nyadhifa mbalimbali za uchaguzi mwaka ujao.
Nominations must be free, fair, credible, democratic.
Ruto ambaye anatarajiwa kuwania muhula wa pili alisema idadi kubwa ya wawaniaji wanaotafuta tiketi ya UDA ni dalili ya uungwaji mkono mkubwa wa serikali yake na Wakenya walioko mashinani.
Since I was 29, I have been around politics. But I must confess that there has never been a meeting of 12,000 aspirants. It has never happened.
These great men and women have come from far and wide to come here and assure you that they are ready to go out there and help you get your second term.
Kati ya wawaniaji 12,353, jumla ya wawaniaji 149 wanawania nyadhifa za ugavana, 279 wanawania viti vya seneti, 323 wanatafuta viti vya mwakilishi wa kike, 1372 wanawania ubunge, huku 10,230 wakilenga viti vya wadi.
Ikiwa UDA itasimama imara na tufanye campaign ya kutosha mpaka kule mashinani, Kenya will have a strong democratically elected president with a strong government.
Viongozi hao pia waliokosoa upinzani wakitilia shaka uwezo wake wa kutoa ushindani wa kweli dhidi ya azma ya Rais Ruto ya two term.
The people lecturing us about schools, about education, when they were in office, the only track record we know of is selling land for a school here in Nairobi called Ruaraka. Si kuna ardhi iliuzwa hapa ya Ruaraka ya shule? Si mnajua wale waliuza? Hao watu wawachane na sisi, tutawaaibisha.
Mimi nimefurahi sana kwamba leo niko na msaidizi, principal assistant, ambaye anaelewa kazi yake, si ndio? Mimi niwaulize, kama ilikuwa ule jamaa mwingine angekuwa na akili ya kuelewa mambo vile huyu jamaa anaelewa?
David Muthoka, NTV, Nairobi.